Mambo vipi Dar es Salaam, mambo vipi Tanzania, mambo vipi ulimwenguni. Hii ni Supa TV. Leo tuko mtaa wa Kipata na Lumumba. Mtaa wa Kipata na Lumumba ni balaa. Mtaa wa Kipata na Lumumba, mashabiki wa klabu ya Yanga ni wengi kuliko mashabiki wa timu yoyote ile. Na hili inadhihirisha leo niko na mashabiki mbele yangu, kama unavyoona wamevalia uzi mpya kama wangu, yani ni uzi mpya kama wangu. Leo wana nini cha kuzungumza? Tutaenda kuzungumza nao. Mambo vipi mwanangu?
Poa poa mzee.
Uko freshi?
Sana kabisa.
Unajisikiaje kuvaa uzi wa klabu ya Yanga?
Burudani mzee, burudani. Burudani.
Ambao hawakufahamu kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Mwakyusa. Ni shabiki kindakindaki kabisa wa Yanga Dar es Salaam Africa.
Umeanza kushabikia Yanga mwaka gani?
Mzee, tangu utoto mimi ni Yanga ya.
Tangu utoto. Wewe ni damu damu Yanga.
Kabisa kabisa.
Ha?
Ya.
Una neno gani la kuambia ambao wanaibeza jezi ya klabu ya Yanga au jezi, una mtazamo wako kwenye jezi? Yaani kwa nini umechagua nyeusi wakati jezi ziko tatu?
Ebana. Da, ebana mimi nahisi ambaye anaiponda hii jezi. Hajaisogelea bro. Jezi ni burudani.
Jezi ni burudani.
Sana sana mzee.
Kwa hiyo unataka kumwambia mtazamaji wa Supa TV kwamba jezi ni burudani.
Ya, namshauri ambaye hajafika duka la Yanga aende akapate kitu mwenyewe unaona burudani mzee.
OG. Kweli kweli uzi umekaa vizuri.
Ya, kitu kwa vizuri.
Bana, haya ni maandalizi, unaweza kutuambia ni maandalizi ya kuelekea wiki ya mwananchi?
Sio wiki ya mwananchi tu mzee. Hii ni moja kwa moja kwa ubingwa wa 29 mzee.
Wa 29.
Ya.
Bana, hii ni exclusive. Jamaa anasema kwamba haya sio maandalizi tu ya kuelekea wiki ya mwananchi bali ni maandalizi pia ya kuelekea ubingwa wa mara 29. Wakati huo Yanga imeshatwaa ubingwa wake wa mara 28. Sasa itaenda kutoa tena ubingwa wa mara 29. Bana, vipi? Turudi kwenye usajili. Usajili unaochukuliaje wewe?
Bro, pale kuna nani? Aziz Ki, Morrison,
Lomalisa Joyce,
Lomalisa, then kuna Bigirimana.
Gilimana,
Mzee, si tusemeje mzee Kambole.
Kambole,
Bro. Tuone huruma tu.
Tuwaone huruma.
Yeah, tuone huruma.
imeisha.
Kwa shabiki wa Yanga ambaye alikuwa amejificha, unataka kumwambia nini?
Aje Taifa, tunaanza tarehe 13.
Tarehe 13,
Tunaanza tarehe 6.
Yeah.
tarehe 6.
Tunaanza tarehe 6.
Muhimu ni tarehe 13. Ile ni burudani. Kuna mtu nadhani atakimbia.
Burudani.
Yeah.
Naam, mtazamaji wa Supa TV, tuko mtaa wa Kipata na Lumumba. Hapa tuko na mashabiki wa klabu ya Yanga wanajaribu kudadafua mawili matatu, wanajaribu kuzungumzia jezi na ujio wa wachezaji wao wapya. Unategemea kuona wiki ya mwananchi ya aina gani ya msimu huu? Kwanza, ishawahi kutokea wiki ya mwananchi ambayo ina malegend kama hao waliosajiliwa, wachezaji wakubwa wakubwa?
Bro, labda tutawashangaza walisi kwamba kukosekana kwa Manara tutapooza mzee, lakini tusubiri mzee.
Hebu waambie watazamaji wa Supa TV kwamba walidhani
Nadhani kutokuwepo kwa Manara
Bugatti.
sio kitu.
sio kitu cha kufanya tusijae uwanjani.
Sio kitu mzee. Ya, watu waje kwa wingi, waone vipaji, waone wachezaji klasiki, waone kila kitu. Ya.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Mwakyusa.
Bana, huyu ni Mwakyusa Benjamin. Unaweza kumuita Benjamin Mwakyusa. Unaweza kaona jezi yake nyuma ameiandika bwana Beni, Beni, Beni. Bana, huyu ni Super Beni, Sio
Sio Morrison tu.
Yeah, sure.
Morrison, lakini huyu ni Super Ben, lakini sio Morrison. Bana, mic yangu ihamishie kwa brother hapa. Brother, mambo vipi?
Bwana, mambo poa Supa TV. Mambo ni poa kabisa.
Unaizungumziaje kwanza Supa TV, ujio wa Supa TV? Ni TV ambayo inajihusisha na
Juu ujio kwa kumbukumbu zangu Supa TV tulikesha nao juzi pale Sunderland kwa kumbukumbu zangu sahihi.
tulikesha, tulikuwa nayo.
Yes, katika kusubiri subiri mizigo na mimi nikiwa mmoja wao.
Ulituona Mpaka saa 9 Supa TV ilikuwa pale.
Yap, yani mmetisha kwa kweli. Tunawapa hongera kwa hilo.
Tumetisha.
Asanteni.
Asante. Umesema unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kennedy Komba almaarufu King Kenny, Baba Mzungu, Baba Brai, yote majina yangu.
King Ken. Bana, huyu ni Baba Brai au Baba Mzungu, anaitwa King Ken Kennedy.
Yep. King Kenny Kennedy. Naam.
King Ken Kennedy, leo umeshika mic ya Supa TV.
Yep.
Je, wana Supa TV unataka kuambia nini kuelekea wiki ya mwananchi?
Mimi la kwanza nataka niambie lengo letu wananchi, lengo letu wana Yanga, klabu pendwa, klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Tujae tuwaoneshe. Yaani sisi ni jambo dogo, tujae tuwaoneshe. Na hisi kwa misimu miwili nyuma Sisi ndio klabu tuliomaliza kwa kila kitu. Yaani ukiachana nao kuchukua ubingwa na kila kitu, sisi tuliongoza kwa jezi, mauzo, yani ni klabu inayopendwa.
Tumeongoza takwimu zote za uwanjani.
Takwimu zote za uwanjani wapi ni sisi. Kwa hiyo ni wasii, ni waase wananchi, wanayanga wenzangu, tujitokeze kwa wingi tarehe 6. Yaani tumalize kabisa mpaka wao washindwe kufanya lao tarehe 8. Yaani waone kabisa hawana lingine jipya zaidi ya yes, tunakuwa mfano wa kuigwa tarehe 6 mwezi wa 8. Tujitokeze kwa wingi hivyo, vuvuzela, tupendeze, jezi, kila kitu tumechi na klabu kuanzia juu mpaka chini.
Okay. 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 Una nini cha kuambia watu kwamba tunaenda wiki ya mwananchi tukiwa hatuna na yule msemaji wetu afisa usemaji wetu Haji Sunday Manara?
Naam. Naam, naam, naam. Fundi Bugatti.
Unazungumziaje, itakuwa ni wiki ya mwananchi aina gani kumkosa Sunday Haji Manara?
Mimi nasema tutamkosa kwenye maneno na ushereheshaji, lakini jukwani atakuwepo. Kwa hiyo uwepo wake tu jukwani umemaliza kila kitu.
Ya?
Yaani wataona haikuwa na haja ya kumfungia, ni heri wangemwacha tu afanye kazi yake ya msingi. Sisi tutakuwepo, Bugatti atakuwepo, tutahamasika vibaya mno, shangwe na vibe la yeye kuwepo pale inatosha. Yaani sisi kiujumla, Bugatti awepo, Bugatti asiwepo, tutaua vile vile. Yanga ina fans wengi, wahamasishaji tupo wengi, ukiachana na nambari moja wetu Bwana Bugatti, lakini sisi tutakuwepo na lazima tumalize. Karibu karibu bro, tuungane hapa.
Ebana, mtazamaji wa Super TV, mwananchi anakuambia kwamba uwepo wa Haji Manara jukwaani ni wao furaha yao tosha, lakini wanakuhakikishia kwamba uwanja utatapika, Lupaso itapasuka kwa mashabiki wa klabu ya Yanga.
Naam. Kabisa kabisa. Sana. Vibaya mno, vibaya mno.
Ebana, tuelekee usajili umeuonaje?
Brother, katika timu iliyosajili vizuri, sijui wenzetu kwa Afrika nje ya mpaka wa Tanzania, lakini kwa nchini kwetu timu iliyosajili vizuri kulingana na matakwa ya mwalimu, kulingana na upungufu wa klabu na timu, ni Yanga peke yake. Tulikuwa tuna shida kwenye left back, tulikuwa hatuna left back halisia, ni kusuasua.
Yanga peke yake.
Tumeletewa Lomalisi Mutambala Joyce, bonge la mchezaji, ana rekodi kubwa Afrika na ameingia kwenye kikosi bora cha Afrika misimu kadhaa nyuma. Tumeletewa striker Kambole, ingawa alikokuwa watu walisema kusuasua, lakini huwezi ukafananisha watu wale na sisi. Tumemrudisha kijana mpotevu, tuseme mwana mpotevu Super Ben, hakuna asemfahamu, jirani yangu hapa pembeni, bonge la mchezaji, ni winga wa kulia, winga machachari, mzee wa kufuata na haogopi mtu.
Super Ben, super. Yeye ni super ile.
Tumemleta fundi Kambole, tumemleta fundi mwingine, yani almost usajili wetu watu watano wote ni tishio, na wote mnaelewa, nchi inajua, wapinzani wanajua, tusiwataje kwa majina, lakini wanaelewa kwamba tulichokileta sisi tumemaliza kila kitu.
Ni maliza kila kitu.
Na ndio maana tarehe 13 wananchi wote pamoja na wao tunaisubiri sana, tunaisubiri kwa mtu mpasue mtu, tuchukue ngao yetu tukawapasue tena kwenye ligi.
Kwa kwenye ligi.
Naam.
Bana, kumekuwa na katika sisi mashabiki, mimi nashindwa kuelewa, nadhani wewe utanifafanulia kwamba panapokuja hili swala la jezi, kwamba zinapoletwa jezi zinakuwa jezi ni chache au watu ni wengi kuliko jezi.
Yes. Naam. Yes, yes.
Yaani nashindwa kupata kwa sababu nadhani msimu uliopita yalitokea haya haya, jezi wananchi wameleta za kutosha, lakini dakika 0 jezi zimekata. Na kama ndo haya haya yamejirudia, wameleta nyingi zaidi, lakini jezi zimekata mpaka dakika hii.
Asante ndugu mwandishi wa Super TV.
Hii tatizo wewe unachukuliaje?
Huo ni mfano na huo ni ushahidi wa kwamba Yanga ni timu kubwa. Yanga timu yenye mashabiki wengi. Over 20 million mashabiki, yani ni roughly. Unaweza ukashangaa ukapiga hesabu kama sensa ukakuta Tanzania nzima mashabiki ni Yanga. Kule watu wanaenda tu mradi kushabikia. Lakini kwanza kwa misimu miwili nilishasema mwanzo au mitatu nyuma, Yanga ndio timu pekee inayotoa uzi mzuri, yani uzi wenye mvuto. Moja hapo ni ulovaa wewe. Watu wanaiongelea vibaya, lakini hebu angalia kitu kilivyotulia mwilini.
Kitu kimenikaa na confidence kabisa na natangaza Super TV.
Angalia yani ile kitu kinavyo, yes, yani Blaza alikuwa na nyeusi umeiona, mimi na njano umeona. Ya kwamba sisi tumemaliza. Sisi ndo timu pekee tunaobuni jezi bora. Sisi ndo club pekee ambao tunatoa jezi bora. Sisi ndo club pekee tunaotengeneza kila kitu kwenye quality ya hali ya juu. Na ndio maana ikitoka wewe shahidi, watu wamekesha, wamekesha Sunderland, wamekesha maduka yote tumekesha, tukawa tunasubiri nini?
Tumekesha wote. Jezi.
Uzi pendwa. Mimi nishachukua zote. Zote ninazo. Ni mimi tu kuchagua, yes, leo navaa hii, kesho navaa hii, lakini zote ninazo.
Zote tatu.
Kwa hiyo jezi zetu,
Wewe unawashauri nini labda viongozi wa klabu ya Yanga wabadilishe mfumo au pengine ni mfumo gani utumike wa jezi?
ninachoshauri labda mfumo wa upatikanaji kwamba uzi wetu utoke, yani Before ile siku ya kulaunch, basi wahakikishe kwenye maduka, sana sana maduka pendwa Jangwani, kwa huyu msambazaji mkubwa, zile jezi zifike, yes, kwa wakati, na wawe na utaratibu mzuri wa kwamba baada tu ya kulaunch zile jezi basi watu tuzipate kwa uwepesi.
Duka GSM.
Sio kama vile tunakaa mpaka saa 7, saa 8, 9 usiku tunasubiri jezi wakati mzigo tayari ulikuwa umeshafika na watu tuko, yani sisi tukishasema tu tarehe 1 jezi, basi mifuko inakuwa ishajaa kwa ajili ya jezi.
Upo.
Kwa hiyo watufanyie uzuri.
Naam, mtazamaji wa Super TV, tulikuwa naye hapa Baba Mzungu. Huyu ni Baba Mzungu, Baba Victoria.
Baba Mzungu, Baba Victoria, yes, Baba Brighton.
Baba Victoria akatoa ushauri kwa uongozi wa klabu ya Yanga ni kwamba wanapokuwa wanalonji, kabla ya kulonji wahakikishe mzigo wa kutosha upo katika maduka ya GSM na duka la klabu ya Yanga na pia kwa msambazaji mkuu Sunderland the only one.
No. No. Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo viongozi wanaweza wakachukua ushauri wako Baba Mzungu na wakaufanyia kazi.
Yes.
Kwa kufanya hivyo wanaweza wakatatua tatizo la jezi kuwa zinakatakata.
Kabisa kabisa. Yani kabisa, na sisi tunataka tuwe mfano kwa kila kitu, tuongoze kwa kila kitu. Kama saizi tumeongoza kila kitu, ndo namba 1 kila kitu Afrika Mashariki na Kati, basi na msimu ujao ina maana after tu msimu kuisha jezi zetu ziwe tayari.
Na.
Pale wanapozitoa kwa wao viongozi wanapozilaunch kwa mara ya kwanza, watu kifika madukani tusipate shida.
Okay, sawa. Wiki ya Mwananchi inaanza kesho kutwa tarehe 1.
Oh, naam.
Umejiandaa kwenda kutembelea wapi au una kitu tukio gani ambao utalifanya wewe kama wewe?
Sasa mimi kwa sababu kwanza naitwa Kennedy, kama nilivyosema natokea tawi la Mbagala Moringe. Sisi tumejiandaa na hivi leo tuna kikao chetu, tutakutana saa 10 kwenda kujadili kwamba tarehe 1 uzinduzi wa wiki ya mwananchi unapoanza, tutatembelea sehemu moja, tunaweza tukaenda kwenye kituo cha watoto yatima, wazee, kutoa chochote tulichokuwa nacho kama msaada ili tuwe sehemu ya hii wiki, maana ndio klabu inavyotaka tufanye. Twende tukajitoe sehemu yoyote, kama ni kwa watoto shule, kupeleka diapers na tuseme pads za wanawake, vyovyote atakavyokuwa, lakini na sisi lazima tutoe mchango wetu kusherehesha au kufanikisha dhumuni na lengo la wiki ya mwananchi. Yep.
Na mtazamaji wa Super TV, kama nilivyokuambia bado tuko mtaa wa Kipata na Lumumba.
Naam, naam.
Tunajaribu kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga kuelezea ujio wa uzi mpya wachezaji pia kuelekea wiki ya Mwananchi.
Kabisa.
Mimi ni Rashidi au aka admini mkuu. Asante sana kwa kuchagua Super TV. Super TV nisogezee Yanga yangu.